Katika kuhifadhi mfumo ikolojia ya mto Ruaha, WWF CARE Alliance wameendelea na uwekezaji wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji kwa kuwezesha vikundi 15 katika halmashauri ya Mufindi na Iringa vijijini kwa kukabidhi mizinga 225 ya ufugaji wa nyuki.
Kwa leo mmeshuhudia tukio kubwa hapa la kugawa mizinga 135 katika vijiji 9 vya Iringa. Lakini jana pia mlishuhudia ugawaji wa mizinga 90 kwenye vijiji 6 vya Mufindi. Inafanya jumla ya mizinga 225 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 22 za Kitanzania, kuhakikisha kwamba suala la uhifadhi linapewa kipaumbele, lakini watu wanatumia mazingira pamoja na vyanzo vya maji kupata faida.
Tuna mradi ndani ya kata 3 na vijiji 9 ambavyo vinazunguka mito mbalimbali ambayo inatiririsha maji. Na hii mito ni muhimu sana kwa ajili ya uhifadhi pamoja na maji kwa ujumla kwa wananchi walio wengi. Sasa hivi vijiji vimechukuliwa ili visaidie kuona uharibifu ule unapungua. Na hao wenzetu kazi yao wanayoifanya ni kutusaidia kuona vyanzo hivyo vinatunzwa. Wanatoa rasilimali fedha pamoja na vitu vingine kwa ajili ya kusaidia kazi hiyo. Lakini kipekee sana nipende kuwashukuru pamoja na kutoa rasilimali fedha kwa ajili ya kuhifadhi, lakini wametoa mizinga ya uhifadhi wa nyuki kwenye maeneo ya misitu inayobaki hiyo pamoja tunayopanda, maana yake tunahifadhi pia misitu hiyo kwa kutumia nyuki ambayo baadaye tutalina asali, na asali hiyo itakuwa ni chanzo cha mapato kwenye vijiji na vikundi.
Vitu hivi tunakabidhi serikali. Tukitenga msitu tunakabidhi serikali, tukitenga chanzo cha maji tunakabidhi serikali. Na tumeona hata tulipotenga maeneo ya vyanzo vya maji, sasa hivi maji yanatiririka kwenye huu mto Ndembera, maji yameongezeka na vyanzo vingi vimetambuliwa na watu wameviheshimu. Kwa hiyo sisi tunataka kusema tu kwamba tunaamini vitu hivi tunavyotoa na mambo tunayofanya yatakuwa endelevu. Yatakuwa endelevu, na tunataka tutoe ushauri kwamba watu wajue kwamba ni uwekezaji umefanywa.
Maji kwa sasa hivi ni janga, ni janga, ni janga kubwa sana. Kwa hiyo wananchi wetu wakielewa, tunaamini vizazi na vizazi watakuja kurithi rasilimali ambayo Mungu alitupa na alituumbia toka mwanzo wa dunia.
Kila mtu akifanya jitihada ya kupanda miti, hata kuwepo tuna jangwa, mabadiliko ya tabia nchi tunaweza kukabiliana nayo, na pili tutaweza kupata hewa safi, na hatimaye tutapata mvua za kutosha, ili tuweze kuwa na chakula cha uhakika na cha kutosha. Kwetu sisi wananchi wa Ugenza na kata ya Ikwea na Mufindi kwa ujumla, tutengeneze utamaduni wa kuweza kutunza mazingira na hasa vyanzo vya maji.
Tutoe shukrani tu kwa CARE WWF Alliance kwamba wao ni wadau wakubwa wa maendeleo kwa halmashauri ya Mufindi. Tunawashukuru kwa kutoa sapoti kwa vikundi hivi kwa sababu wanaviongezea nguvu katika jitihada zao za ufugaji wa nyuki. Vikundi hivi sio kwamba ndio kwanza vinaanza kufuga nyuki, hapana. Tayari walikuwa wameshaanza wao kama vikundi kufuga nyuki kwa jitihada zao, lakini sasa wanapata sapoti ya mizinga mingine.
Kwenye kikundi changu tulikuwa na mizinga 6 ya kienyeji na saizi tumepata mizinga 10 ya kisasa. Ninaamini tutakapoenda kuitundika kwenye vyanzo vya maji tutapata asali na tutakuwa na matunda mazuri kwa ajili ya kuinua uchumi wa vikundi pamoja na jamii nzima. Ninawashukuru sana WWF kwa kutuunga mkono.
Uhusiano wa karibu kabisa kuhusu utunzaji wa mazingira na ufugaji wa nyuki, kwa sababu ili nyuki waweze kuzalisha asali wanahitaji mazingira yaliyo katika hali nzuri, wanahitaji maua kutoka kwenye mimea mbalimbali. Sasa kama mimea, miti kwa ujumla imefyekwa, uzalishaji wa asali utashuka. Tunashauri sehemu nyingine nchini watumie ufugaji wa nyuki kama njia ya kutunza vyanzo vya maji.
Kwa sababu maji na mazingira haviachani. Sawa? Maji na mazingira yanakwenda sambamba. Na kanuni mojawapo ya utunzaji wa maji ni kwamba wanawake washiriki kwenye kutunza. Kwa sababu gani? Ndio wanaoelewa maumivu na faida ya hii rasilimali ya maji. Kama maji hamna, wao ndio namba moja wa kuteseka. Kama maji yapo, wao ndio namba moja wa Kunufaika. Lakini pia haimaanishi kwamba kina baba msishiriki, haimaanishi kwamba vijana msishiriki. Sawa? Kwenye maandiko matakatifu yanasema vijana ndio mna nguvu, sawa? Mnatakiwa kupambana. Kwa hiyo mama anapopambana, hakikisha kijana huko nyuma yake unamsapoti kutunza, sawa? Ni kama wewe tukikuvua nguo ukabaki uchi, unajisikia aibu, si ndio? Ndivyo hata maji yanahitaji kusitiriwa. Sasa kusitiriwa kwa maji ni kupitia uoto wa asili. Sawa jamani? Tunapopanda hii miti, majani yanavyoota hapa, unaficha maji yaweze kujisitiri na kupunguza nguvu ya mvuke, kuchukua maji kwa njia ya mvuke na kupotelea sehemu nyingine.
WWF ni shirika ambalo limekuwa likifanya jitihada mbalimbali za kuhifadhi mazingira, ambapo kwa Mufindi zaidi ya miti milioni 1 imepandwa. Lakini pia WWF imeweza kusaidia katika kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi sambamba na kutoa mafunzo ikiwemo kuandaa mpango kazi ili kuweza kufikia malengo endelevu ya 2030.